Wengi wenu mtakuwa mmesikia kuhusu uwepo wa majiji yaliyopotea na ambayo yalimezwa na bahari miaka mingi ya nyuma. Kwa hapa nchini Tanzania, wanahistoria na wafuatiliaji wa masuala mbalimbali ya bahari watafahamu kuwa upo mji mmoja mkubwa uliopo chini ya bahari ya Hindi. Mji huo unafahamika kama Rhapta. Ukipata wasaa, nenda katika machapisho mbalimbali utafahamu kwa undani juu ya mji huu. Ama hapo baadaye nitakuletea makala kuhusiana na mji huu wa kipekee. Lakini leo hii nakufahamisha miji mitano iliyogundulika chini ya maji baada ya kupotea katika uso wa dunia. Namba 5, Lion City. Chini kabisa ya maji ya ziwa Kiandao lililopo nchini China, yanapatikana mabaki ya miji na majiji ambayo awali yalikuwa ni sehemu ya mikoa ifahamikayo kama Chunan pamoja na Suyan. Miji hii ilizama chini ya maji mwaka 1957 wakati serikali ya China wakati huo ilipoamua kujenga bwawa la kufua umeme katika eneo hilo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa za National Geographic. Mji wa Lion ni mji ambao ulizama chini ya maji na ulikuwepo miaka ya nyuma sana. Ulikuwa ni ngome iliyofahamika kwa jina la Xincheng miaka 25 hadi 200 baada ya Kristo. Mji huo ulifurishwa maji kwa makusudi na mamlaka za China mwaka 1959 ili kujenga bwawa la kufua umeme na kituo cha umeme kinachotumia nguvu za maji. Lion City ulichukua jina la Lion Mountains. Ulikuwa kituo cha kisiasa na kiuchumi mashariki mwa taifa la China. Mji huo umeendelea kuwa chini ya maji kwa miaka zaidi ya 50, lakini bado umeendelea kutunzwa na kuhifadhiwa kwa umakini mkubwa. Kwa sasa uzalishaji wa umeme katika eneo hilo ulishasimamishwa. Na mwaka 2014, baada ya serikali ya China kutambua kuwa mji huo bado upo chini ya maji, iliamua kuanzisha utalii katika eneo hilo na kuanza kuwaruhusu watalii kudive na kujionea mabaki ya vitu mbalimbali vya miaka mingi iliyopita. Namba 4, Antihodos. Hiki kilikuwa kisiwa kilichokuwepo nchini Misri, kilichokuwa kimejengwa majengo mazuri na miundombinu ya kuvutia wakati huo. Kisiwa hiki kwa sasa kipo chini ya maji na kinaaminika kilizama kutokana na matetemeko ya ardhi yaliyotokea katika karne ya 8. Miaka ya 1990, bwana mmoja aliyefahamika kama Frank Goddio pamoja na timu yake ya wanahistoria walikigundua kisiwa hiki, ikiwemo kasri zilizokuwa zimejengwa hapo na vingine vingi. Wataalamu hao waligundua pia kichwa cha sanamu ya kale ambayo baadaye walisema kuwa ilikuwa ni ya mtoto wa kiume wa Cleopatra aliyekuwa malkia wa ngome ya Misri, ambaye alizaliwa mwaka 69 kabla ya Kristu, ambapo wataalamu hawa walikadiria sanamu yote kubwa ilikuwa na urefu wa mita 5. Namba 3, Dwarka. Huu ni mji unaopatikana nchini India. Mji huu uko futi 70 chini ya maji, ambazo ni sawa na mita 21 katika kisiwa kinachokaliwa na watu cha Bet Dwarka. Mji huu wa zamani wa Dwarka ni hazina ya kweli ya zamani ya wafuasi wa dini ya Hindu, miongoni mwa dini kubwa nchini India. Wataalamu wanasema kuwa mji huu ulikuwa umepangiliwa vizuri mno na uligawanywa katika sehemu 6, ikihusisha maeneo ya makazi pamoja na maeneo ya biashara. Mji huo ulikuwa na barabara nzuri zenye kuvutia, bustani pamoja na maziwa ya kutengeneza, yani artificial lakes. Dwarka unakisiwa kuwa ulizama chini ya maji miaka 9000 kutokana na mafuriko makubwa yaliyotokea wakati huo. Namba 2, The Lost Villages of Ontario. The Lost Villages hivi havikuwa vijiji kama unavyoweza kutafsiri, bali ilijumuisha miji 10 kutoka nchini Canada.
Miji hii awali ilikuwa ni manispaa katika eneo la Ontario nchini humo. Taarifa zinasema kuwa miji hii yote ilizama katika maji kutokana na ujenzi wa njia za maji mnamo mwaka 1958. Hadi leo hii bado zipo baadhi ya kuta za majengo haya zinazoonekana zikijitokeza katika maji, hasa majengo ambayo yalikuwa ni marefu. Baada ya kupotea kwa miji hii, baadaye serikali ya Canada iliamua kujenga makumbusho ambayo itahusisha kutunza kumbukumbu za miji hii na kuiendeleza. Namba 1. Pavlopetri. Huu ni mji uliopo chini ya maji ambao unapatikana katika nchi ya Ugiriki. Mji huu unaaminika kama moja ya miji ya zamani zaidi inayopatikana chini ya maji katika historia ya dunia. Mji huu ulizama chini ya maji kutokana na mafuriko makubwa yaliyotokea miaka 5000 iliyopita. Tangu kugundulika kwa mji huu mnamo mwaka 1967 hadi leo hii umeendelea kuwa moja ya eneo la kihistoria lenye thamani kubwa sana katika taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, eneo hilo ni la kipekee sana, na hii ni kutokana na kugundulika kwa jiji lililokamilika ikiwemo barabara zake, majengo, bustani pamoja na makaburi. Na hii ni baada ya ugunduzi uliofanywa na bwana mmoja aliyefahamika kama John Henderson kutoka chuo kikuu cha Nottingham mwaka 2009. Eneo hili linatajwa kama eneo ambalo mtu anaweza kutembea mwenyewe kujionea kile kilichopo chini ya maji, ikiwemo vitu vya kushangaza vinavyopatikana katika eneo hilo. Ni makala gani unataka nikuletee katika video inayofuata? Hebu niandikie hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe, kucomment pamoja na kushare video hii.